Habari, mimi naitwa Profesa Deusdedit Rwehumbiza, ni kaimu ras kwa maana ya principal wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tarehe 4 mwezi wa 5 tumekusanyika hapa kwa semina maalum kwa ajili ya kuwajengea wafanyakazi wetu kwa maana ya kitengo cha ulinzi na usalama, maafisa mutasi kwa maana ya secretaries na maafisa wengine wote waendeshaji pamoja na viongozi mbalimbali ndani ya chuo kuhusu masuala ya jinsia na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunawajengea uwezo katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi maarufu kama Higher Education for Economic Transformation HEET unatekelezwa kwa kuzingatia ustawi wa jamii, lakini pia jinsia, watoto pamoja na kuepuka masuala ambayo yanakatili maeneo hayo. Kwa hiyo semina hii imejumuisha wataalamu kutoka maeneo mbalimbali ilikuwemo jeshi la polisi mkoani hapa Iringa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu hasa waendeshaji ambao wanakutana moja kwa moja na wanafunzi lakini na wageni wetu kutoka ndani na nje ya Iringa, basi wanakazia uelewa wao katika hayo maeneo ya jinsia na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hiyo ndio dhumuni kuu la semina ya leo ambayo inaendelea sasa. Semina hii ni muhimu kwa sababu unajua kizazi chetu kinapaswa kuunganishwa na mambo ya msingi ambayo watapatia kesho ambayo ni bora kimaadili. Lakini kila mtu bila kujali jinsia anastahili kuwa na kupata huduma ambayo ni nzuri na afanye hivyo bila kudhuriwa kwa sababu ya jinsia yake.
Mimi naitwa Daktari Pendo Mwashota, ni mkuu wa kitengo cha huduma anuwai na mratibu wa dawati la jinsia katika Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Kimsingi masuala yanayohusiana na jinsia, ukatili wa jinsia, unyanyasaji wa jinsia katika chuo chetu si mambo yanayojitokeza kwa kiasi kikubwa, na tunapokea nani chache sana. Unaweza ukapokea tu moja, lakini ukiangalia ni masuala madogo, unakuta labda ni wanafunzi walioko kwenye uhusiano wametofautiana, wamegombana, hivyo tu. Kwa hiyo kwa ajili ya kudhibiti zaidi tunaendelea kutoa semina, na ndio maana leo hii pia tuna hii semina kwa ajili ya kutoa elimu kwa kundi mojawapo la wafanyakazi wa chuo, ikiwa ni pamoja na watu wa ulinzi na usalama, makatibu mwitasi, kuna madereva, lakini pia kuna watu wanaohusika na kitengo cha elimu maalum. Hao pia tunawatolea semina. Lengo ni kutoa uelewa kwa hilo kundi ili kuendelea kufahamu zaidi nini hasa masuala ya jinsia, lakini kufahamu kuhusu ukatili wa jinsia ili pindi inapotokea waweze kujua kwamba huu ni ukatili wa jinsia na tunatakiwa tulipoti kwenye kitengo, yani tulipoti wapi na tulipoti kwa namna ipi, ili kama kuna tatizo liweze kufanyiwa kazi.
Mimi naitwa Mr. William Mboje, msimamizi wa usalama pale chuoni. Kuhusu hii semina, itaenda kutusaidia kwa kuhakikisha kwamba uhakika wa haki kwa wanafunzi wetu na unakuwepo chuoni.